Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Karibu ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa ya MTAVASSY TV Online. Poleni sana kwa kupotea kwetu katika vipindi kwa muda mchache, lakini tumerudi tena na tunaomba mtuwie radhi kwa hilo, kwa sababu kanuni kidogo na mambo fulani yalikuwa hayajakwenda sawa sawa. Tumekuja katika somo lingine tena la jifunze lugha ya Kiarabu sehemu ya 3. Leo tunaendelea kujifunza namna ya kusoma herufi za Kiarabu na tumeona herufi mujarrada haina kitu inatamkwaje, na tumeona hizo hizo herufi 28 hizi za Kiarabu zikiwa hazina kitu, ziko plain. Tumeona zinasomwa alif, ba, ta, u, tha and so on na kuendelea na kuendelea Kiswahili, maanake wengine wanasisitiza tutumie lugha fasaha ili wengine tusio tumewaacha. Leo tunaona zikiwa na kasra kama ilivyoonwa katika somo lililopita, zikiwa na fataha zilikuwa alifu ilikuwa ikisomwa a, bau ilikuwa ikisomwa ba, thau ilikuwa ikisomwa tha, lakini leo zimekuwa na mstari chini, yani ile fataha imeandikwa chini na jina limebadilika. Tangu sasa haitwi fataha tena, huu mstari ukiwa chini inaitwa kasratun, inaitwa kasra kama tulivyoona hapa kwamba kasra ni mstari mfupi tu chini ya herufi kama uonavyo hapo, 1 2 3 4 5 6 7, chini ya herufi kuna mstari. Huo mstari ndio kasra kama uonavyo hapo kwenye mifano hii ambayo nimeiandika ubaoni. Herufi utaisoma kama isomwavyo herufi ya Kiswahili yenye irabu i, yenye irabu i au wazungu wanaita I, vowel I. Kwa mfano mimi, siji, kiti, kilimi, hivyo kwa i, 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 i ni hivyo. Kwa hivyo basi nadhani somo tumelimaliza. Alif itasomwa i, bau itasomwa b, tau itasomwa t, thau itasomwa th, jim itasomwa g, hau itasomwa hi, khau itasomwa khi, dali itasomwa d. Na vile vile dhali itasomwa dhi, rau itasomwa ri, zai itasomwa zi, sin itasomwa si, shin itasomwa shi, swadi itasomwa swi, dwadi itasomwa dwi, tau itasomwa twi, dhwau itasomwa dhui, ain itasomwa i, ghain itasomwa ghi, fau itasomwa fi, qaf itasomwa qi, kaf itasomwa ki na lamu itasomwa li. Mim itasomwa mi, nuni itasomwa ni, wawu itasomwa wi, hau itasomwa hi, hamza itasomwa i. Hii ni herufi pekee ambayo inavyotajwa na inavyosomwa ni tofauti. Hamza alafu inasomwa i, yau itasomwa yi. Kwa mujibu huo tumeona, naongeza ukubwa wa nukta kidogo ili zionekane ipasavyo kwenu, pasiwe na mashakili. Kwa hivyo basi, kwa mujibu huu tunaweza kuandika sasa herufi zenye kasra tupu na kutengeneza maneno kama tunavyoona hapo. Kwa mwanafunzi yeyote aliye improve aziandike hizi, halafu akishaziandika basi anaweza kuona, anaweza kutengeneza maneno. Kwa mfano kiti, kiti tuchukua kafu hii hapa, kafu kasra, kafu kasra inakuwa ki. T tulisema ta ni sawa sawa na herufi T, kwa hivyo tunachukua T, ta yenye kasra inasomwa T, tunaiweka hapa hivyo kiti. Nadhani ninaeleweka. Fiji, kuna taifa linaitwa Fiji, tunatafuta fau, fau yenye kasra fi. Tuna mchoro mkubwa kidogo. Fi na jim, Fiji. Unataka kuandika hizi katika lugha sasa, hizi ni zangu.
Sahihi hizi zimetumika herufi hizi peke yake zenye kasra. Kwa hiyo tunatafuta hau yenye kasra hii hapa, hii, na pia tunatafuta za, zai yenye kasra inaandikwa hii zi. Somo la pili, somo la tatu limetufundisha namna ya kuunganisha herufi. Na wewe unaweza kutafuta maneno 20 au 10 ukaanza kuunganisha. Kwa mfano unaweka sisi, sini zikiwa mbili, hii sini kasra, sini ikiwa na kasra unasoma c. Kwa hivyo tunaandika sisi hivi, sisi unaandika hivi. Tayari ni kesi ndogo sana katika uandishi na ni kesi ndogo sana katika utamshi. Nina imani kama unanifuata vizuri tangu somo la kwanza, hakika umevuna. Somo la kwanza, somo la pili na ili somo la tatu. Mambo yanazidi kuwa matamu, mambo yanazidi kuwa mazuri, nawe unaelekea kujua na kuongeza lugha nyingine, unaelekea katika lugha ya Kiarabu sasa kujua namna ya kuunganisha herufi. Tumebakisha masomo manne. Masomo manne ambayo masomo hayo bila shaka ukiyamaliza utakuwa una uwezo wa kusoma herufi zote za Kiarabu zikiwa zimechanganywa changanywa, zenye kasra zile, zenye kasra hizi na zenye fatha. Kwa mfano nikudokezee kisomo lijalo. Umeona herufi zile tumesema zikiwa na fatha. Kwa mfano ba ile ikiwa na fatha tulisema inasoma ba, si ndio? Lakini pia zikiwa mbili tunasema baba, kama tulivyoona katika somo lililopita. Lakini leo tumeona b, ba yenye kasra inasoma b, zikiwa mbili inakuwa b b, inakuwa b b, si ndio? Hivi b b ndio taratibu. Sasa basi una uwezo wa kuchukua hizi herufi zenye fatha na kasra ukajaribu kufanya jambo ambalo tutakuja kuelekeza katika somo linalofuata. Big up. Karibu sana kwenye kipindi kingine maridhawa na Maalim Jafar MTAVASSY, tujifunze kusoma herufi za Kiarabu.